Lukamba tamkonjia Baba Levo kwa sababu kuna kauli Baba Levo kwa anaongea kwamba Lukamba katimuliwa sio na nini kama hajaondoka kiuzuri hivi. So tunaenda kumpa gwara mwanetu Baba Levo nini mwana shout out nini.
Baba Levo ni mtu wa Kigoma mwenzangu. So nafikiri alikuwa anaongea kwa sababu labda alikuwa hana hela siku hiyo, labda akawa anaona angeongea kidogo, si unajua? Baba Levo mwanangu, so mimi naheshimu alipofika na yeye pia atambue kwamba kipindi anakuja kwa Shilole pale alikuwa ananikuta mimi pale, au sio? Lakini alikuwa anaomba kukutana na Diamond nini na sisi tukawa tunamfanyia connection, so akumbuke tu hilo. Ukishakumbuka hilo ujue namna gani. Alafu mimi ni mwanaume napambana, unaelewa? Mimi napambana, huwezi jua, you never know, miaka miwili baadaye mimi nitakuwa ni nani. Pia naweza nikakuajiri tena vile vile, unajua, unaelewa? Sasa hivi ni bosi, unajua, na Lukashneti na Magix Media nafanya nini, mambo kibao. So, yeah.
Sasa hivi wewe hauna ubaguzi na msanii yoyote kwamba Harmonize ni mwanao, ikitokea kwenye swala la kufanya biashara mtafanya biashara. Ali Kiba pia kadhalika. Lakini hapa kati kwenye hizi siku mbili tatu watu wajaribu kuleta, wewe ndio kwa msanii, kwa inabidi kuuliza maswali pia ya usanii kama mwanamuziki ambaye unatunga vizuri, dance kikuko, my favorite song kutoka kwako.
Yeah.
Watu wanajaribu kushindanisha kwamba Mbosso bana na Harmonize wanataka kushindana. Hii imekaaje kwako kibiashara kama mwanamuziki? Unaona ni sawa wasanii wawili kutoa ngoma wote wana ukubwa wao kushindanisha ndani ya siku moja?
Mimi nafikiri kama mmoja wapo atakuwa anataka kushindana na mtu atapotea. Kwa sababu mimi nafikiri Mbosso no, Wasafi bana Wasafi wanajua strategy za muziki, umeelewa? Ni tofauti na watu wengine. So hata kama anataka kushindana hawezi kushindana bro. Wewe hata uje na albamu yako ujifanyeje, sio ujifanyeje fanyeje, yani hamna, yani unaelewa? Watu wanajua strategy za muziki ulivyo, yani unapata strategy.
So inawezekana katika hizi EP na album kuna mmoja wapo lazima atapigwa za uso.
Ipi kali, ipi kali. Ipi kali.
So ina maana kuna mmoja hapa ameingia mtumbo wa vibwengo.
Kama nilivyokuwa nataka mimi kuzindua hapo nikaona nitulie pembeni, mwache Mbosso ajiendee na EP yake nimalize nifanye mambo yangu.
Okay. Okay.
Mtungo vibwengo lazima.
Bana hivi safi.
Wao umeona wapi?
Hapa pia hatujamuona, pengine labda iko njiani.
Chama la wana hilo.
Kwamba tayari kwamba Romy out yuko ndani ya mjengo Romy.
Nimechoma. Achachomoka. Yuko Dubai, yuko Dubai anafanya zake show. Mimi yupo bwana.
Yupo.
Wewe umemuona?
Sijamuona lakini anasema yupo, tangulia mwenye kampuni akatimuliwa.
Hivyo Ana kampuni. Ndio alikwambia ana kampuni.
Yes, Vice President bwana.
Wa wapi?
WCB Wasafi.
Kumbe. Kumbe so tena DJ wa Diamond.
Lakini pia kwenye bio yake pale kaandika Vice President Wasafi.
DJ wa Diamond.
Ni yeye pia. Sibishani na maboya.
Niko kwa Mbosso pale nimetulia.
Tumalizie basi sibishani na maboya.
Mkawise. Bana, acha tuende ndani kidogo.
Wasi kuna.